Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena siku nyingine. Tanzania imebadilika, sio ile Tanzania ambayo tulikuwa tunaijua miaka mingi iliyopita. Tanzania leo wanasherekea upande na upande wanalia. Wale ambao wapo kwenye vyeo wanaojipiga mahesabu ya kusema Tanzania ni ya kwao wanasherekea, lakini ukienda upande wa pili wengi wao wanalia. Kumekufa watu wengi sana, kadiria watu 5,000 ndiyo inayokadiriwa watu waliokufa. Ni sawa na kila dakika kuna kufa mtu mmoja, kwenye dakika moja kuna kufa mtu mmoja. Kweli Tanzania ipo kwenye hali mbaya sana na hakuna mtu yoyote ambaye anaiona. Vijana wameamua na kujitokeza kwa wingi sana na kuamua na kusema tupo tayari kufa kuliko kupoteza haki yetu. Lakini Mama Samia anaipotezea. Inasemekana wanajeshi wengi sasa hivi wanavaa nguo za raia wakiwa wanaingia ndani ya raia wakijifanya kama ni raia wa kawaida, lakini wakishaingia na wale vijana wa maandamano kwenye uchochoro na kuanza kuwachoma visu. Kumekufa watu karibia 35 ambao walikuwa wanachomwa kisu na vijana wenzao walikuwa wanafanya wote maandamano, ambao watu wako pale na wanatumia jinsi ya kutoa mawasiliano, wanasema tunahofia ni wale polisi ambao wamekuja na nguo za raia. Tanzania inaelekea pabaya sana kama kweli haijakutwa. Dunia nzima sasa hivi inaongelea kuhusu shida za Tanzania ambao wako nazo kwa sasa hivi. Lakini ukiangalia Mama Samia hataki kusikia chochote na hataki kuelewa. Lakini ukiangalia upande wa pili, vijana wanaisha. Kwa siku kuna kufa kadiria watu 800-900. Mama Samia naye hataki kujua, anaona ndiyo kipindi chake cha kuendeleza majukumu yake aliyokuwa anatafuta. Watanzania wamebaki na machozi na nchi za majirani bado hawajanyamaza. Kenya bado wanapigania kuwasaidia wandugu zao wa Tanzania wakiwa kwenye shida. Ni kweli Tanzania kipindi hiki wapo kwenye kipindi kigumu sana. Ukiangalia kila sehemu, kila mama, kila baba analia kwa sababu ya serikali wanayo. Serikali ya Tanzania sasa hivi imeamua kutokusikiza mtu yoyote. Wananchi wakiwa wanalilia kuwa tunatafuta haki yetu, na wale wazee wenyewe wenye vitambi vikubwa wanalilia kusema tumepata viti vyetu. Tanzania imegawanyika makundi mawili, kundi la viti na kundi ya haki. Kama kweli unajijua we ni kundi la haki, unaweza ukalike video hii na ukashare video hii kwa kundi la haki mwenzio. Lakini kama wewe ni kundi la kutafuta kiti, huna nafasi hapa, bora jipitie. Serikali ya Tanzania inafumba macho kwa vifo vya watu wanaokufa. Watanzania sasa hivi wanaanza kufa kama kuku kwa serikali yao wenyewe. Na wanaofanya hivyo ni wanajeshi wenyewe ambao wanapewa mshahara na hao wananchi. Yule mama wa mboga shilingi moja anayekatwa yeye ndiyo inomlipa yule mwanajeshi ambaye leo anampiga risasi yule mama mboga. Na Mama Samia baada ya kupata kiti chake anawapuzia na hataki kujua na hataki kuelewa nani anakufa au nani yuko hai. Lakini vijana bado wamesimama na kusema tunagombea haki yetu mpaka tujue tumefika wapi. Ukiangalia kila kijana anakwambia mimi nipo tayari kufa lakini sitaki kupoteza haki yangu. Vije, tujiulize maswali kama sisi wa Afrika. Hii ni bara la Afrika au ni bara gani? Mbona tunalikosea jina? Kama kweli hili ni bara la Afrika, na tena ni huyu ni mama ambaye anayeongoza hili bara la Afrika. Tulikuwa tunasikiaga kweli wa mama wako na huruma, lakini huyu mama ana huruma ya aina gani? Mbona kwa mama sasa hivi hakuna huruma? Tutakimbilia kwa nani? Ilikuwa inasemekana ukikimbia kwa baba unakimbilia kwa mama ndipo utaenda kupata huruma. Lakini mbona mama amekuwa katili kushinda hata baba? Mama, kama Tanzania ikiendelea hivi, nadhani hakutakuwa na Tanzania tena. Na vijana wanasema bado, kesho Jumatatu nayo kimbembe kitainuka vizuri. Watanzania wanasema hakuna kulala, hakuna kula, hakuna kukaa, hakuna kunywa mpaka tujue tumewezesha, tumepata haki yetu. Dunia nzima sasa hivi inaangalia Tanzania kwa jicho la pevu, ambalo kila mtu analiangalia hali gani Tanzania inapoelekea kuwa sio sehemu pazuri.
Rais Donald Trump alisema, najua tu nchi nyingi za Afrika wanakuaga hawataki kuelewana, na Tanzania pia imejiunga na hilo kundi. Hakusahau kuiongeza na Nigeria nayo kusema Nigeria na wewe upo kwenye miongoni mwa watu ambao wanakandamiza wananchi wao. Tanzania sasa hivi dunia nzima inaangalia Tanzania kwa jicho lingine ambalo la kutisha. Lisiwe ni jicho ambalo kesho linakuja kutuletea sisi wana Tanzania tubaki tunalia. Wananchi leo wanajitokeza kila upande wa nchi wakiwa wanasema wanatafuta haki yao. Lakini wale watu ambao wako pale na vitumbo vao wamekaa kwenye viti kutokujali nani amekufa na nani yupo hai. Na siasa ya Tanzania, na kila mtu anayejua kweli amepewa kura na mwananchi wa Tanzania, kweli Mtanzania bado anakudai haki. Mtanzania anakudai haki kweli kweli. Na sitosahau kuongeza katika redio zote za Tanzania na wote wa content creators, wenye redio, wenye online TV. Sasa hivi hamna mtandao, lakini muda wote mtandao ukirudi, mkishindwa kuongea kuhusu kuongelea haki zenu, nyinyi ni wapumbavu. Mkishindwa kuongelea haki zenu nyinyi wote ambao mpo kwenye public figures, mkishindwa kutetea haki yenu, nyinyi ni wapumbavu. Kama wapumbavu wengineo ambao ni bora tumule nyasi, muwe kama ng'ombe au mbuzi. Hamna faida yoyote kwa Tanzania. Lakini kama kuna mtu kweli ana machungu, ana huruma, anapenda nchi yake, sasa hivi ni muda wa kuokoa. Na hao wanajeshi ambao wanaenda kuvaa nguo za raia na wajificha ndani ya wananchi, alafu baada ya kuingia uchochoroni wanaenda kuwachoma visu, nyinyi habari yenu tushaisikia na tuko na nyinyi. Kila mwananchi anayefanya maandamano kwa kutafuta haki yake, kuwa makini, kuwa makini na yule mtu anayekufuata pembeni kwako. Askari hana huruma, wala wanajeshi hawana huruma, wala rais pia hana huruma. Wote ni makatili waliokutana kwa kumaliza vijana wa Kitanzania. Lakini Watanzania wenzangu, napenda kuwaambia kitu kimoja. Tusichoke, tusichoke. Naona tunafika mwisho wa kupata haki yetu. Ipo siku haki yetu itajileta yenyewe wazi. Leo ache watumie haki zetu, nguvu zetu na damu zetu wakiwa wanatuchekea huku pembeni. Lakini kuna kipindi watatuhitaji na sisi ndipo tunaanza kuwalipizia. Lakini kuanzia sasa hivi hakuna Mtanzania yoyote anaruhusiwa kulala usiku wala mchana. Nawaambia Watanzania wote, pigana nini mpaka mpate haki yenu. Msilale. Mmoja wenu atakayekuwa na njaa mumpikie uji, mumpelekee uji kwenye maandamano mpaka tujue tumepata haki. Huwezi kukubali mtu atumie haki yetu akiwa anajengea yeye majumba, ananunua magorofa, anajenga Dubai wala wapi na wapi kwa hela zetu sisi wa Tanzania ambao sisi tunalima shamba kwenye kuvuna mahindi na mboga za majani, wao wajengee magorofa. Hilo ni jambo ambalo hatutalikubali hata mara moja. Vijana wenzangu, mimi ninavyowaambia, kweli una damu ya kupenda nchi yako, tafuta haki yako. Usitafute kwa mtu yoyote, tafuta na mkono wako. Tumia kila mbinu zote unazojua, unaweza ukapata haki yako. Huu ndio muda wa kupata haki. Sasa hivi Watanzania inatubidi tusimame kidede wote, tufunge kiuno, tuanze kukimbizana mpaka tujue tumepata haki yetu. Mama Samia anatosha, hatumtaki tena miaka 5 inayokuja. Hakuna faida yoyote tutakuja kupata kwake licha ya hasara. Na hawezi kutuongeza chochote isipokuwa atazidi kutuangamiza. Tanzania ni nchi yetu, tunaipenda sana. Tuungane kwa umoja, aliokuwa kaskazini na aliokuwa kusini, aliokuwa magharibi na aliokuwa mashariki. Kila asubuhi tutafuteni kwenye platform. Tutengeneze magrupu ya WhatsApp, tengenezeni magrupu kwenye Snapchat, tengenezeni magrupu kwenye X, tengenezeni magrupu kwenye Facebook ili mpeane ushauri jinsi ya kwenda maandamano. Na hao wezi ambao wanajificha ndani mwenu, ambao wanawavamia pembeni bila nyinyi kutambua, kuweni makini nao. Sasa hivi hakuna Tanzania tena mpaka tujue watu waliokufa wote wamewataja ni idadi gani, na kwa nini jeshi la Tanzania linawaua watu Wakati Mama Samia anawachekea. Kuua huku kote watu wanaokufa, Mama Samia ndiye mtu mkuu ambaye anawasukumia ili vijana tuuliwe. Vijana wenzangu, mimi nawaambia kitu kimoja. Hakuna kusimamisha vita mpaka kieleweke. Tokeni kila sehemu, simameni kila sehemu. Kitu mtakachokifanya kiwe ni kitu ambacho kinaleta manufaa kwetu sisi wa Tanzania. Katika hao watu wote ambao tuko nao sasa hivi, hakuna hata mmoja ambaye anakuja kututetea. Kuanzia sasa hivi safari ndo hii, tusikate kamba. Afrika yote kwa jumla tunashukuru Kenya naye inatusapoti. Uganda tunaona mzee Museveni naye ameungana na Mama Samia, amekuwa naye pia ni mnyonya damu mwingine. Lakini tunashukuru vijana wote wa Uganda, vijana wa Rwanda, vijana wa Burundi, vijana wa Malawi, vijana wa Zambia, vijana wa Zimbabwe, dunia nzima mpaka Nigeria, Ghana, Cameroon, Ivory Coast, Ghana, Somalia, Ethiopia, Eritrea, popote pana ngozi nyeusi. Tunashukuru sana na yoyote anaishi katika bara la Afrika kutusapoti kipindi hiki tuliokuwa kigumu sisi wa Tanzania. Hatuelewi tutaenda wapi, hatuelewi tutafanya nini. Tunawashukuru sana wote kwa kutupa sapoti yenu kwa kipindi hiki kigumu tuliokuwepo, na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha mpaka hapo tulipo. Nawaambia vijana wenzangu, safari ndo mwanzo. Safari imeanza sasa hivi mpaka tukieleweshe. Au Mama Samia aachie mzigo, au Mama Samia anyooke kama tunavyotaka sisi, atuambie anavyotaka yeye, kwa nini anatudhulumu. Huwezi ukaiba kura. Huwezi ukaiba kura. Uliona wapi Mama Samia amepewa 98%? Yaani mpinzani awe na 3%. Hizo kura zimepigwa vipi? Hakuna watu wote wanayomchagua Mama Samia kwa asilimia hiyo yote. Tusidanganyane, tunajua kura hapo mmezichakachua. Kwenye hapo hapo mlipochakachua na sisi ndo tunakanyaga hapo hapo. Hakuna mtu anaweza akashinda kwa 98%, mpinzani akashinda kwa 3%. Wakati kura ndo zile zilikuwa masanduku alikuwa amebebwa na vijana, walikuwa wanazunguka nao mitaani. Sasa zimetoka wapi sasa hivi hizo? Acheni kutuchanganya sisi, tunaelewa mnapoelekea na tunaelewa mlichokitumia. Hata kama mkifunga mitandao yote, kazi bado inaendelea. Na hii habari itafika dunia nzima na itafika bara la Afrika nzima, na kila mwenye anayejua ni Mwafrika ambaye ana damu ya Kiafrika, popote ulipo, hii habari inakuhusu. Leo ni Mtanzania, jana ilikuwa ni Mkenya, juzi ilikuwa ni Mghana, juzi kujua ilikuwa ni Cameroon, juzi yake ilikuwa ni Ivory Coast. Ujue ni bara la Afrika lote. Wengineo mliobakia ambao mnapandwa vichwani na bado mmeinamishwa vichwa, ipo siku na nyinyi mtaamka. Kibarua sasa hivi kipo Tanzania, tutakifanyia kazi vizuri, lazima kitaeleweka. Nashukuru sana, tuonane video ijayo.